Beat hiyo hapo mimi nakuachia wewe.
Ah, nimekwambia sichani.
Ah, mimi hata nipe bars mbili tu.
Sasa kwa nini unipigie beat wakati nina wimbo mpya baba?
Ah, wimbo tunao mchaka mchaka tunaupiga.
No, yani nina wimbo mpya, nina intro.
Ndio.
Afu bado nichane.
Alafu na beat yangu hapa nataka nikubless mimi.
Ah, siwezi.
Mimi nataka nikuachie hii beat shit.
No, lazima unajua, ngoja nikwambie kitu. Sometimes inabidi uwe real, umeelewa eh? Ya, yani msanii akija akianza tu bubu bubu, sasa wale ndo wana muda wao.
Wa kuchana.
Lakini yeah, mimi tunataka, najua tutapiga story hapa na nini, lakini mood ile ni chane hivi.
Si ndio?
Nianze si kusema vitu gani vitu gani.
Hivi mara mwisho umeonana lini na Joseph Kusaga?
Joseph mara mwisho alikuwa kwenye boat Zanzibar. Ya muda kidogo kwenye boat tuko wote. Anyway, sitaki kuongea mambo haya, lakini kwa sababu unajua Joseph Kusaga ni kitu tofauti eh. Sijui mnakichukuliaje, yani ile sio mtu, ni kitu tofauti.
Kwa maana gani?
Yeah, yes, ndio sisi tunafanya hii muziki. Right?
Sure.
Yeah. Ndio hii mambo mnafanya nyinyi. Miziki nini, interview, ukarekodi huyu studio, huyu huku, huyu anapata hela, huyu msanii, huyu star, huyu yeye. Umeelewa eh?
Nakuelewa.
Yeah, basi tu ni mtu mzima na sisi ni vijana, but Joseph Kusaga ni kitu tofauti please, yani siwezi kwenda further wanasema, but ni kitu tofauti. Yule ndo mzee, yule ndo sisi.
Nadhani hiyo hoja iko wapi? Kwenye hiyo intro yako hiyo. Mimi naanza na mstari wa kwanza, nadhani wa pili ndo huu ambao Rich anaugusa. Umesema nishashika hela nyingi zaidi ya Fela. Mimi ndo Kusaga, Ruge yupo jela.
Yeah. Yani mimi ndo mwenyewe, wenda wazimu hawapo. Samahani, nimemaliza. Ulikuwa unasema?
No, yani kwanza hela ushashika hela nyingi kuliko Fela.
Niko nahisi kama nishamaliza. Na mbona nishakujibu? Mbona nishakujibu hiyo?
Mimi nilikuwa nataka uniambie ukaribu wako au
Yani nishakujibu hapo. Mimi ndo mwenyewe, wengine wote hawapo. Ndo Kusaga. Kama ulimdhulumu, si ulimfanyaje, uliko unacheza michezo, si ufanyia haupo. Lakini mimi ni yeah, Joseph Kusaga, respect and salute kwake.
Upo.
Ni mzee, kabisa.
Unamwongelea kwa uzuri sana. Mimi nataka uongee naye.
Hivi nani amuongelee kwa uzuri?
Kila mtu anamwongelea kwa uzuri.
Ala, sasa una usubutu. Nakwambia ndio hii kitu.
Niko naye hapa sasa hivi kwenye line. Kubwa.
Oh.
Big Joe.
Naam, habari gani?
Salama show.
Marhaba, mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri bana, upo live Planet Bongo hapa East Africa Radio, tuko na Chidi Benz.
Chidi haitwi Chidi Benz, anaitwa Chidi Kusaga.
Anaitwa Chidi Kusaga.
Unajua niwaambieni kitu kimoja. Mimi leo jana nimetumia message kwamba Chidi kanizungumza sehemu.
Ndio. Sure.
Chidi ni wasanii wachache sana wanazungumza kitu kinatoka rohoni. Nazungumza leo, sio kwamba nimeongea Chidi, mimi na yeye nimeongea na wewe?
Thank you.
Hapana.
Hatujawahi, hapana.
Sijaongea na Chidi hata kidogo, lakini ni mtu ambaye sio mnafiki.
Hata kidogo.
Ndio.
Yeah.
Sio mnafiki.
Sio mnafiki.
Yeah.
Means a lot.
Sure.
Yeah.
Yaani yule mtu anatoa kitu kwenye roho, sio anatoa kwenye mdomo.
Yeah. Yeah.
I swear, mimi kwanza nimshukuru mtu ambaye ameappreciate na guru. Mimi huyo ni katika maguru wa Tanzania kwenye mziki, ni guru wa Tanzania kwenye mziki. Watu watake wasitake, unafiki wao watake wasitake, lakini Chidi guru kwenye music.
For real. Wasitake.
Kama anani appreciate mimi, mimi ni nani kusema nisiseme asante?
Sure.
Yeah.
Sure.
Yaani mtu ambaye amekaa kwenye mziki na amedumu, na waseme wasitake, the best. Unakumbuka mimi na nani moja, sijui kama mnaweza, ngoja niangalie kama nitaipata namtumia.
Kwenye Instagram.
Niko naenda na watoto wangu kwenda kwenye strategy meeting, nikawa napiga nyimbo ya Chidi.
Ah, hilo upo kwenye boti hivi.
Wakaniuliza kwa nini? Ehe, wakaniuliza kwa nini?
Sure.
Nikamwambia nyinyi hamjui tu. Hebu sikilizeni mistari ilivyotulia. Sio mnafiki. He's not mnafiki na hawezi kuwa mnafiki.
Sure.
Yeah.
Sijaongea na Chidi. Chidi mara ya mwisho nimeongea naye lini? Muda mrefu sana.
Nakuelewa.
Lakini I appreciate mtu anayeku appreciate.
Mkubwa, ni kama kuna wengi ambao labda unaweza kuwa kwa nafasi yao ulihusika kwenye kutengeneza. Chidi amekuwa akisema kwamba ukizungumzia Bongo Flava unamuongelea Kusaga, wewe ndo Bongo Flava yenyewe. Ni wachache sana wanaosema hiyo. Haikuumizi, haikukwazi kuona kwamba nguvu yako kubwa umeweka kwa watu ambao hawa appreciate labda?
Labda mimi nirudi nyuma nizungumze usahihi wa Bongo Flava. Chidi amezungumza kidogo, angepewa nafasi angeweza kuzungumza zaidi
sana.
Sure.
Wakati mimi naingia kwenye media ilikuwa hakuna media ambayo ina support mziki wa vizazi vipya. Kulikuwa hakuna kitu kama hicho. Mimi mwenyewe nilishindwa kupata leseni mwanzoni kwa sababu ilikuwa inaonekana mziki wa kufokafoka ni mziki wa kiuni.
Ndio.
Wakati tunaanza na oya msela, oya.
Ndio.
Ehe, wakati ule ilikuwa inaonekana wazi kabisa ni miziki ya wafokafoka ambao wamepoteza focus. Lakini baadaye, baada ya kuja na nguvu zote na kufungua, ndio matamasha yalianza. Unanielewa? Ndio zile beach party ambazo zilifanyika.
Nakuelewa.
Nyinyi mlikuwa wadogo, sijui mlikuwa na miaka mingapi. Mimi nimeanza miaka 42 iliyopita nyuma. I don't know nyinyi mlikuwa na miaka mingapi, lakini ilikuwa hakuna support ya mziki wa hip hop au nini, ambayo ndio ilikuja kubadilisha maisha ya vijana sana.
Ndio.
Na Chidi amesema ukweli, it's true, hajadanganya. Amedanganya wapi? Kasema ukweli. Walioanza walikuja kibiashara zaidi. Mimi nilikuja kwenye passion ya kusema kwamba let me see nawezaje kuwasaidia mayanki wa Kitanzania wakapata platform, ikawapeleka platform hiyo mbele ya safari yao, na ndio maana nikafungua record label ya kwanza Tanzania. Ni Joe yule, sio mtu mwingine.
Sure.
Kwa hiyo yamesemwa na wanasema mara nyingine huwezi kublow your trumpet, lakini I believe kwamba nilikuwa na nia na nilikuwa na kabisa na vision ya kusema kwamba I want to open doors ya mziki wa Kitanzania, watoto wa Kitanzania wa benefit.
Unaridhishwa na feedback au ile return ya kile ambacho ulikiwekeza au kukipambania kwa muda wote kwa Tanzania, kwa maana ya muziki wenyewe kuupambania, return yake unaridhishwa nayo kuhusu wewe wakitaja jina lako?
Labda mi naweza nikasema tofauti kidogo. Labda mimi sikwenda kwenye swala la unavyozungumza return, unaweza ukazungumza return kwenye ngozi nyingine nyingi tofauti. Return kwenye hela, return kwenye heshima, return kuona kwamba mimi kwangu mimi heshima yangu mimi, wanasema watu ambao yamewagusa.
Mimi kwenye heshima.
Ndio maana mtu kama Chidi alisema na ikamgusa na akazungumza, huyu mtu fanyeni mnachokifanya, lakini bila yeye probably mziki wetu usingekuwa. Kwani nchi ngapi ziko? Zambia, sijui Kenya, sijui wapi, hawana identity ya mziki wao kama Tanzania ilivyokuwa.
Sure.
Alichokisema amesema kweli 100%. Identity ya Bongo Flava Bongo Flava kwa Afrika ukizungumzia, yani zaidi ya Nigeria, zaidi ya South Africa, Tanzania ipo.
Ndio.
Yes, Tanzania ipo na watu wamebeba flag yetu, wakina Chidi wamebeba flag, wakina Alikiba wamebeba flag, wakina Diamond wamebeba flag. Lakini kama isingetengenezwa misingi ya kufika kwenye level hiyo, wasingebeba hiyo flag. Wanabeba flag gani?
Kweli.
Kwa hiyo mimi, kwangu mimi it's not about money. Mimi ile kuwa recognized tu kwamba unajua nini, jukwaa la Joe lilibeba mayanki wengi ambao wamefika walipofika. Jukwaa la Joe leo, nyinyi wewe leo namba moja huko East Africa na watu wanakusifia kwa sababu gani? Nilifungua milango ya radio. Isingefungua mimi, ungekuwa leo wapi? Ungekuwa kwenye radio nyingine ambazo labda hazieleweki, siwezi kuzitaja.
Sure.
Lakini mimi nimekutengenezea mazingira fulani ya road ambayo inaona haya, huyu bwana mdogo unamwona anavyo flow, anavyobeba mziki wa Kitanzania, anavyobeba Bongo Flava. I did it. Nashukuru mimi kwa hilo.
Kitu kizuri sana hicho mkubwa. Kwa sasa hivi mwenendo wa muziki unavyouona, itakuwa ni vizuri nikisikia kutoka kwako kuona kwamba umesema flag yetu iko juu sana.
Kwa chini chini au kwa namna ambavyo maisha yamekuwa kwa wasanii, kwa kile ambacho kinatakiwa kufanyika sasa hivi, kwa sababu mitandao imesaidia sana sasa hivi, inabidi wawe na pesa mingi. Unaridhishwa na maisha yao? Unaridhishwa na namna ambavyo muziki unawasaidia kwenye maisha yao?
Mi naweza nikasema kitu kimoja, Watanzania ni lazima tuungane. Yametokea matatizo mengi hapa nyuma, wakahusishwa wasanii, yakasema mengi kuhusu wasanii, watu wakaboycott. Hebu naomba turudi kama binadamu, tuondoe kwanza ile fikra ya kuwaweka wasanii kwenye engo ambayo tofauti. Wasanii ni binadamu kama binadamu mwingine.
Ndio.
Wasanii wanatafuta maisha yao kama binadamu wengine wanatafuta maisha yao. Wasanii ni kama mafundi, wasanii ni kama wachimbaji wa migodi au nini, sio?
Ndio.
Lakini kuwatuhumu, nasikitika sana kuona kwamba watu wameibebea tofauti, lakini wasanii ni watu ambao wamefanya mambo mangapi? Nenda kwenye gospel, nenda kwenye wakina Chidi, wamezungumza vitu vya jamii ambavyo vinawasaidia Watanzania kwa kiasi kikubwa sana. Naweza nisiridhike na wanachokipata, lakini why don't we find a solution and a reason kuona kwamba msanii ni mtu ambaye anahangaika, anaandika, anafanya, anaangalia jamii ikoje. Hao watu wote hao ni watu ambao wanaangalia jamii. Chidi akitoa nyimbo, angalia nani, jamii inasemaje, anaangalia jamii ikoje. Mimi ndio nachoamini hicho. Lakini kwa nini tusimwezeshe mtu aliyehangaika akapata benefit more than benefit zilizokuwepo? Ukiniambia naridhika au siridhiki, inaweza ikawa ni tungo tata, lakini naamini Watanzania wanaweza wakapata nafasi kubwa sana ya kusupport.
For sure.
Kiongozi, naomba nikuulize kitu na nahitaji utoe kama tu mawazo yako nayataka, kwa sababu tumekuwa tukiulizana kila siku kwa nini tunaenda kimataifa lakini kuna sehemu kama tuna stuck. Wewe umekuwa tangu mwanzo na ulikuwa ni mbeba maono katika beba maono wakubwa sana kwenye industry yetu hii. Unadhani kwa nini mpaka sasa hivi hatujafikia kwenye zile hatua za kuonekana kwamba tumecompete, tumeshindana kwenye ile level ya Grammy kabisa, fulani kaingia pale japo kakosa lakini kaingia mpaka leo hii kwenye historia yetu kama taifa?
Mimi naamini bado tuna nafasi kubwa sana kama Tanzania, na ni lazima, unajua wenzetu, hebu tuchukulie kama wa Nigeria. Wa Nigeria wamebeba dhamana ya kusema wana support. Matajiri wa Nigeria walisema wanabeba dhamana ya kusupport culture, mziki wao. Ndio maana unaona Nigeria nguo wanavaa, wana support nguo zao, chakula chao wana support chakula chao, music matajiri wa Nigeria waliingia wakasupport. Tanzania ina matajiri wengi sana kwenye vitu vingi. Mimi naweza nikawasema, mi sio tajiri, lakini naweza nikasema ndugu zangu kama kina Ghalib, unanielewa, wakina Rostam, wakina nani, hebu kwa nini nao wasifanye investment ya kusema kwamba hebu let's invest, kwa sababu music inafungua milango mingi kuliko watu wanavyofikiria. Music inaweza ikafungua milango ya culture, inaweza kufungua milango ya tourism. Jana kama mliona, mimi bahati nzuri niliweza kukaa kuangalia Miss Tanzania, Miss World sijui Tanzania. Unaona yule dada alivyokuwa anacheza nyimbo za Alikiba, you could feel it kwamba anaifeel ile vibe. Alikiba jana ame represent 100%. Ni mtu ambaye anatakiwa leo Tanzania wampigie makofi alichokifanya, ame represent. Kwa hiyo mimi bado naamini wasanii wa Tanzania hawapati kitu kinachotakiwa wao kupata. And I believe kwamba sisi ambao ni wadau tumekaa muda mrefu tunaweza kwa kiasi kikubwa sana kuweka effort ya kusema kwamba tunabadilisha tunabadilisha mwelekeo wa mziki na mwelekeo wa maisha ya Watanzania. Mimi kwangu mimi najua tuna AFCON inakuja na nimshukuru sana waziri wangu 100% Makonda, na tunakaa tuangalie kwenye AFCON ni vipi tunaweza tukaisaidia nchi yetu sisi, kuangalia in terms of music, in terms of culture.
Ndio.
Tunaanza kufikiria festival ambayo inaweza ikasaidia Tanzania iende kwenye level tofauti. Fiesta has done it.
Fiesta mpaka ilikuwa inaitwa Capital City of Entertainment ni Tanzania. Wakenya walikuwa hawawezi kushindana nayo, Waganda walikuwa hawawezi kushindana nayo. Mpaka leo hakuna taifa lolote katika Afrika linaweza kushindana na event ambayo sisi tulifanya. Kwa hiyo mimi bado nasema wasanii wa Tanzania, mimi sijaridhika kusema kwamba wao wamefikia kwenye engo ambayo wanaweza wakapata kinachowezekana, bado. Na bado naamini nyinyi kama watu wa media mna nafasi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba mnaupeleka mziki wa Tanzania kwenye engo tofauti. Kama leo ulichokifanya, it's a big thing. Big thing, umemleta Chidi.
Ndio.
Chidi is a legend. Watu watake wasitake, lakini katika ma legend wachache ambao wako. Na mimi kila siku nasema, kwa nini mpaka msubiri mtu amechomoka ndio mpe maua?
Ndio.
Nyinyi mlichokifanya leo mmefanya kubwa sana. Chidi is a legend. Na mimi nishasema, na wala sio mnafiki, nilisema hata siku ile nilikuwa interview nikasema Chidi is still the best. Ni mtu ambaye alichokifanya watu wengi watasubiri sana wafike kwenye level hiyo. Watasubiri mno, watasubiri, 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 watake wasitake, watasubiri.
Ndio. Ndio.
Alafu mimi nataka nimwambie Chidi kama yuko hapo,
Yupo
Anakusikia.
asifanye show.
anakusikia.
Asifanye show, mwambie Joe, mimi nataka unifanyie show, nataka milioni 50 100 niiweke nyumbani kwangu nijenge kibanda changu.
Eh bana.
Nitafute 100 nimwambie Chidi, 100 yako hiyo. Fanye show yoyote, asifanye. Akae asubiri. Niambie Joe, 100 yangu mimi naitaka. Achukue 100 apige, na akipiga show na uhakika itakuwa show hamna tena.
That's the Sasa ataishije bosi? Mbona?
Ataishi, tutachanga. Watanzania kama tunaweza kuchanga harusi, tutamchangia mpaka show yake ifike.
Haya.
Sawa. Big Joe, kwanza heshima yako.
Nashukuru sana.
Mimi leo kuna kitu kikubwa sana ambacho nilikuwa natamani nipate tamko lako. Tumekuwa tukipata story kwamba wakati muziki wa Tanzania unapambaniwa kufika sehemu ambako inabidi ufike, kuna taratibu fulani hivi ziliwekwa kwa ajili ya kuwapush baadhi ya wasanii wasogee ili miziki yetu ipate official hata kucheza kwenye majukwaa makubwa na vitu kama hivyo hapo. Kukatengenezwa kitu kama ushindani hivi wa baadhi ya wasanii. Sasa kinachosikitisha ni kwamba ule ushindani ni kama unaendelea mpaka sasa hivi. Kuna baadhi ya wasanii wanapewa nafasi sana ya ukubwa kutokana na kile kitu ambacho kilitengenezwa mwanzoni. Natamani nipate tamko lako leo, zungumza na hawa wadau wa sanaa. Ni kitu gani hasa ambacho tunaweza tukakifanya walau hata ule ushindani ambao upo unaupelekea baadhi ya wasanii wengine wasisogee mbele kwa sababu ya hao wasanii wengine ukafa, afu mwisho wa siku soko letu la muziki likawa kubwa kama vile ambavyo Nigeria wamekuwa wakisupport kila msanii ambaye anatoka kwenye taifa lake kwa wakati wowote, tofauti na kwetu.
Labda mimi naweza nikasema kitu kimoja ambacho na miaka 40 ya kuwa kwenye entertainment, ndio 40 years.
Ndio.
Sijui una miaka mingapi nikiuliza. Miaka 40, sio mdogo, mtu mzima.
Mdogo mdogo. Ndio.
Sema mdogo ni nimekosea.
Haya.
Lakini mimi nimeanza kufanya events 42 years ago, ikiwashirikisha wanafunzi na kila kitu na kubuild ambacho nimebuild. Bado nasisitiza kwamba ni lazima unity ya wasanii na watu wadau wote wanaodeal na music industry. Nafikiria ndugu yangu Mr. Two alifanyaga kongamano moja la hip hop miaka mingi mingi iliyopita nyuma, lakini I really believe lazima tuwe tuna kongamano la sisi kukaa pamoja kama timu moja. Ndio watu wana differences zao ambazo siwezi kusema nani na nani, lakini bado naamini kwa mshikamano ambao tunaweza tukauweka, Tanzania ni nchi ambayo ina vipaji kuliko nchi yoyote ile, naweza nikasema mimi kabisa.
Absolutely.
Yani usizungumze vipaji vya mziki tu, lakini Tanzania we are smart people more than any African country. Lakini kitu kimoja tu kinachotushinda sisi, kutoka nje ya box, kutoka ndani ya kibuyu. Wakati mimi naondoka na kwenda kufungua sehemu nyingine, watu wengine walikuwa wananiambia unapoteza muda wako, utaweza? Lakini Tanzania we can do it. Lakini nyinyi kama watu ambao mna deal na media, tunatakiwa sisi wenyewe sasa kukaa kusema, unajua nini, hebu tuweke tofauti pembeni. Watu wengine wanafikiria kuwa kwenye biashara mnagombana, ujinga hamna. Ndio maana unaona wenzetu, siwezi kuwataja wa nani gani, wa India au nini, ana duka hapa na ana duka hapa, Hana kitu hicho, ataenda duka lingine kuchukua kitu kingine kufanya. Kwa hiyo hata wasanii imefikia time ya sisi kukaa pamoja kuona kwa nini leo Chidi asipige show na Daudi Lembuya. Hawapatani ndio, lakini why don't they do the collab? Why don't we break the ice na kufanya kitu ambacho hakijawahi kutokea? Kwa nini leo msanii fulani, siwezi kuwataja majina, nikiwataja majina watagombana, huyu na huyu, kwa nini tusitengeneze collab ya kusema we are bringing back East Africa in a big way?
Oh yeah.
Show ambayo inafanyika, waziri wangu mimi wa tourism ni mtu ambaye anaelewa sana. Mkurugenzi Mafuru wa TTB, tunaifanya show Serengeti, inakuwa televised dunia nzima.
Imagine.
Leo fulani na fulani, ukitaja majina utajijua mwenyewe, mimi sisemi majina yao. Fulani na fulani leo sijui, utajua mwenyewe, mimi sisemi. Lakini fulani na fulani leo inapigwa collab ambayo inafanyikia Serengeti leo, inakuwa televised Afrika nzima. Imagine itakuwa na impact gani kwa Tanzania na watoto wa Kitanzania. Kwa hiyo bado naamini.
Lakini wadau, yeah.
Endelea.
Lakini wadau muhimu na nguzo ya hii industry ni ninyi akina Big Joe, ambapo mnaweza mkatoa kauli zenu hata mbili tatu, wasanii kama kina Chidi Benz na wengine wakakusanyika na kongamano kama hilo likafanyika, ama kikao cha kutengeneza umoja mzuri ambao utatufikisha pahala ambapo sisi tunapataka kikafanyika, kutokana na ukubwa na mizizi ambayo nyinyi ndio mmeitengeneza na sisi wengine kupata platform ya hiki ambacho tunakifanya sasa hivi. Nini hasa ambacho kinakwamisha?
Mimi kwanza nakushukuru sana kwa drive ambayo nayo. Kwanza mimi ingekuwa na ajiri leo ningekuchukua dakika moja tu. Sitasema hivyo nikaleta ugomvi mwingine, lakini you have a good drive ambayo Mungu akubariki kwa good drive ambayo unayo.
Amen. Nashukuru.
Lakini bado naamini media zote zikae ziungane, ziseme unajua nini? Hebu tuweke tofauti zetu pamoja, nje ya tofauti zetu kwa wiki moja, tuseme tunafanya kongamano la kuhakikisha kwamba mziki wa Tanzania unaenda kwenye level tofauti. Me, I'm ready to move leo, wala sio kesho. Lakini tuseme kwamba unajua nini? Tunataka kuhakikisha mziki wa Tanzania by 2027 mziki wa Tanzania uko tofauti. Tunakuja kwenye AFCON sasa hivi. Why don't we associate nguvu zetu zote zinazohusiana na hayo mambo? Mziki, chakula, fashion. Unanielewa ninachokwambia? Let's use this ibadilishe muonekano kamili wa nchi nzima, kusema kwamba tunapeleka mziki kwenye engo tofauti. Sawa, mimi ni mdau, lakini mimi siwezi kuwalazimisha wadau wengine wafuate mimi ninachokitaka.
Oh yeah.
Sure.
Lakini nyinyi kama watu wa habari mnaweza kutulazimisha sisi.
For real. Mkubwa, sasa nataka turudi kwa Chidi Benz kwa sababu yeye ndo ilikuwa ni biashara yetu kwa leo, alikuwa ni kikao chetu kwa leo. Chidi yuko hapa na amefurahi sana kusikia kwamba umemwazia kwa ukubwa huo au umeitaja milioni 100 hapa, amefurahia sana. Sasa tunamfanyaje? Ipo kweli inabidi uzungumze naye hapa live, sio?
Mimi Chidi anajuaga, Joe akisema kitu kinafanyika kinafanyika.
Sure.
Sasa hivi mimi natimiza miaka kadhaa, siwezi kuisema miaka mingapi. Lakini kwa nini mimi nisiseme leo Chidi nataka nifanye kitu katika maisha yake yeye, kiwe kitu cha aina tofauti kwake yeye.
Sure.
Chidi is a brilliant person. Tutake tusitake, one of the most brilliant artists kwa East Africa hii. Chidi yuko katika ramani hiyo.
Chidi, nataka uongee na mkubwa Joe.
Naam.
Tupate jukwaa kama lile la Kanye West lile.
Mkuu vipi bwana?
Mr. Kusaga. Chidi Kusaga.
Pacha.
Mr. Kusaga.
Nipo bwana, nipo na yeah, naam.
Bwana Chidi, ile Dar es Salaam stand up, put your hands up, Dar es Salaam stand up.
Ndio.
Yaani unajua ile dude mimi mpaka naingia kwanza, nikiingia kaburini kama nikitangulia kabla yako wewe, ile dude inabidi unipigie ile.
Naam. Sawa, usijali mkuu. Sasa mi bwana, sawa, sisi tutakucheki tukitoka hapa. Mi bwana najaribu kuambia vijana wengine ambao hawajui kuhusu wewe. Ndo maana yangu. Maana yangu sio nawaambia wale wazee wenzangu au mablaza wangu. Wale wanajua who's Kusaga. Wale ambao waongei, we don't judge about it, but mimi najaribu kuambia vijana hao wajue hichi mnachokisikia hichi ni yule mzee mnamuona yule.
Hiyo ndo point yangu. Haikuwa yani anything else yani, lakini ilikuwa ni point yangu ni hiyo. Yule mamona yule jamaa yule ndo mpaka leo. Ndio maana naweza nikaisema hiyo radio yoyote which na nikitukiweka kwenye company, I know you understand, sitakiwi kusema kwenye company nyingine, lakini yule ndo hizi vitu vyote mnaviona. Sijui kama niko sahihi.
Mimi labda niseme kitu kimoja.
Yeah.
Wewe hujazungumza kuhusu kampuni, umezungumza kuhusu
Yes, kuhusu Joseph Kusaga, yes. Naambia
yani there's a difference, it's a big difference kuliko ukisema Clouds au nini, unazungumzia kuhusu kampuni.
Yes.
Lakini wewe umezungumzia mtu ambaye wewe umekaa naye na amedeal na mambo ya music na amefanya nini kwenye muziki wa Tanzania.
Yes, yes. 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 Hata mimi kwangu, hata mimi kwangu, yani kiukweli, hata mimi kwangu sana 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 sana.
Kwa hiyo
Naam.
Sasa Chidi, hicho nilichokwambia unafikiria Natania hiyo 100 kabla mwisho wa mwaka huu lazima 100 iwe kwenye account, alafu upige show.
Naam. Na
Usifanye show mpaka mimi na wewe tukae tuongee. Yaani wewe watu wa appreciate wewe kwamba Chidi the King is back.
Sawa.
You know what I mean?
Yes. Thank you, thank you baba.
Yeah. Basi mimi nimemaliza hiyo kusema, sio kwamba nafanya hivyo kwa sababu umesema vizuri eh.
Anajua ilikuwa lazima ufanye. No, ilikuwa lazima ufanye kwa sababu hata mimi nafanya mazuri kwako. Hii ninachokifanya ni kizuri. Yaani sijaulizwa, but nikiulizwa nasema oh wow, usiongelewe whoever.
Kweli. Kweli.
Ni Joseph, yani mnadanganyana tu.
Kweli. Kweli.
Hiyo mnadanganyana ni Joseph.
Kweli.
Wapo vijana nao wanafanya, wapo. Lakini Joseph no, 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 that's somebody else. Yeah.
Mimi kwanza labda naweza nikasema kutoka katika roho yangu, kwanza kukushukuru. Unajua ni binadamu wachache sana ambao wanakuaga na shukurani ya shukuru ya kitu kizuri. You understand?
Asante. Yeah.
Yani kwanza ni kushukuru kwa hilo.
Sana.
Unajua wewe hata if watu wakirudi kwenye music yako, music ambayo inatoka kwenye roho, sio inatoka kwenye mdomo.
Yeah.
Unaona tofauti yake hiyo? Yani wewe you speak the reality.
Yeah. There. Yeah. Yeah.
Yani mimi ingekuwa ni mnafiki ningesema huyu jamaa mnafiki, wala nisingekubali nipigiwe simu.
Ndio.
Lakini wewe you speak something from your heart.
Thank you. Thank you.
Na mimi kiukweli, kwa ndani ya uhai wangu, I will support your music career 100%. I'll do that.
Thank you. Mimi nikitoka hapa nakupigia mzee wangu.
Asante sana na kushukuru sana Shiji. Asante sana na Mungu akubariki. I know dude linalokuja kushuka, naomba lishuke dude moja ambalo mimi nitahakikisha hilo dude linakuwa namba moja, sio Tanzania tu.
Ne. Nashukuru, nashukuru. Mimi nitakupigia nikitoka.
Yani hilo bwana, hilo dude tena wewe ukinitumia tu, mimi nawatumia watu wangu Nigeria, South Africa, wapi wapi.
Yeah. Hivi Joe, samani mzee wangu. Nikukumbushe, unajua mimi nilikuwa naumwa miguu, nakumbuka?
Uliniambiaga.
Oh, no, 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 no. Unakumbuka ulikuwa unatumia hela, unaambia Chidi unalewa, unaenda kutibiwa, una.
Chidi, mambo ya hela kutumiana tusiyazungumze hewani.
No, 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 hujanielewa. No, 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 no. Unakumbuka hiyo?
Tusiyazungumze hewani.
Kwa hiyo I respect you a lot.
Nasemaje?
I respect you a lot.
Nasemaje?
I respect you a lot.
Mdogo wangu? Mambo ya kutumiana hela tuyaache.
Sio kutumiana hela. How you care. Anyway, thank you brother. Thank you, thank you.
Mimi nasemaje? Mimi roho yangu mimi sitazataka
Naomba Chidi, naomba.
Sawa.
nini kwa
Sawa.
Sawa. Mwambie nikitoka nampigia.
it is okay.
Big Joe, Chidi anasema akitoka hapa atakupigia. Kauli yako ya kusema Chidi ikitokea umetangulia imbe Dar es Salaam Stand Up. Kwa nini Dar es Salaam Stand Up?
Unajua ile nyimbo kama mmeelewa, ili motivate watu wengi sana kusema unajua nini, amka, stand up, make it happen. You understand that?
Sure.
Dar es Salaam stand up, put your hands up. Yani ile unajua mimi nilikuwa nikiamka asubuhi naipiga ile nyimbo. Sisemi kwamba Chidi yuko hapo, lakini stand up, naamka na stand up tu, napiga kazi, najua leo kazi tu. You understand? Yani it had a lot of meaning bila yeye mwenyewe kujua alifanya kwa nini ameipiga ile nyimbo, sio?
Sure.
Dar es Salaam stand up, put your hands up. Dar es Salaam. Wewe unaona hata mimi naenda kwenye boti na watoto wangu tunapiga ile nyimbo.
For real, I feel pia the difference ya kusema kwamba kuimbia ikitokea umetangulia. Yani hiyo ni kubwa sana hiyo.
Ile watu wachache nimeomba, yeye nimemwomba yeye, kama nikitangulia mimi ataipiga.
Da. Bana.
Najua mke wangu unajua mke wangu mimi anasikilizaga East Africa. Sijui hata kwa nini nimempa nini. Lakini najua leo anasikiliza.
For real.
Basi.
Na sisi tunapenda pia love yako na Planet Bongo kwa sababu tunafurahia kuona tunachokifanya kinawafikia kwa wakati.
Basi, basi. Ameshamaliza mzee, basi. Basi, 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 basi.
Hii interview ngapi nafanya na wewe? Ya pili, ya tatu, ya tatu, ya pili nafikiri.
Hii ya tatu hii hapa hii.
Zile nyingine basi hata kesho tuambie bwana unamkumbuka yule mzee. Alafu kwanza msiniite mzee. Chidi, naomba hilo swala la wewe kuniita mzee mimi naomba liondoke.
Naam. Sawa, sitarudia tena. Sitarudia tena.
Nikwambie Chidi, Chidi usiniite yule mzee. Niite mzee wa kisasa.
Sitarudia tena. Ah, sitarudia tena.
Ah, uone kama mtu wa kisasa.
Sitarudia tena. Pacha.
Mzee wa kisasa.
Pacha, pacha. Pacha.
Thanks for your time mkubwa Big Joe.
Unajua kabla hujaondoka kuna siku katika interview hizi nikasema mimi kijana sijui na nini. Bwana mtu DM alinitukana akaniambia wewe uwe nani, nikakwambia wewe kijana mzee ushazeeka unakufa anytime.
Da.
Haki ya Mungu nakwambia anaitwa Anthony sijui nani. Nikarudi DM nikamwambia Anthony, kwani unataka kuniua? Akaniambia bosi utaniwi.
Da.
Kweli nakwambia alinipiga.
Tamvutia boss tukitoka hapa.
Akaniambia wewe mzee gani wewe, eti wewe kijana. Nani kakwambia kijana? Sasa hizi umeshafika fungu la mwisho.
For sure.
Unanielewa? Yeah.
Nakuelewa mkubwa.
Anyway, I think it was a very nice one-to-one interview. Niwashukuru.
Sure.
Niwashukuru sana Planet Bongo. You have future kubwa sana kwenye media na tujitahidi vijana tuhakikishe kwamba tunawaweka vijana sawa.
For real.
Chidi, you are always the best.
Naam.
You will always be the best.
Thank you.
Chidi, hebu kesho nitafute Friday, mimi na wewe tunataka twende sehemu afu tukalipige hilo Dar es Salaam Stand Up.
Naam. Sawa, sawa, sawa. Thank you.
Yaani Ijumaa huko na mimi wewe.
Sawa, thank you, thank you.
Asubuhi tunaanza kunywa chai, tunaenda mimi na wewe mpaka jioni tunarudi.
Sawa, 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 thank you.
Nitakwambia.
Shout out to Bauki pia mkubwa anakusalimia hapa.
Basi mwambie Mauki naye atakuwepo Ijumaa.
Sawa, sawa, thank you. Thank you, thank you.
All the best mkubwa.
All the best. Thank you so much for your interview. God bless
One love.
Thank you, thank
you.
One love.
you.
Bana, that's Big Joe Joseph Kusaga huyo hapo.
Shida zinaishaga wewe.
Na shida zinaishaga. Nataka kwanza Chidi Benz uniambie namna ambavyo umeichukua hiyo.
Kwenye milioni 100 kwanza hiyo Planet Bongo tunachukua ngapi?